Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe njia 10 za kuhakikisha mafanikio yako ya kiroho hayaibiwi wala hayaharibiwi. Hayaibiwi wala hayaharibiwi. Maandiko anasema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 3:8 tunaona Adam alipotenda dhambi alifukuzwa na akaanza kupata shida, nyoka, lakini pia na mwanamke wakalaaniwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka ili utusaidie, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu ndo yametufarakanisha naye. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha tunavifanya au tutavifanya au tulivifanya vinavyofunga baraka zetu za rohoni ili zisitimie mwilini, lakini pia na kuhakikisha mahusiano yetu ya Mungu yanakuwa mabaya au tunaanza kuibiwa kiroho. Sasa tunapozingatia haya mambo 10, ina maana wale waharibifu kiroho hawatoweza kuiba. Kumbuka Yohana 10:10, Yesu mwenyewe anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu mwenyewe alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia Yesu anatuita anasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini pia Yesu mwenyewe anasema ukinipenda, ina maana haya mambo niyafanyayo na wewe utafanya na makubwa zaidi, kwa sababu naenda kwa Baba. Ukisoma Yohana 14 mstari ule wa 12 na 13. Lakini pia Yesu mwenyewe akaonyesha kitu cha ajabu sana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 21 mstari wa 21 na 22 na Marko sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 24, anakuambia hivi kwamba ukiomba lolote na usione shaka na ukiwa unatembea katika uhakika na imani ya Kristo, yote yatatimia, hata mlima utahama, hata mtini utakauka. Kwa hiyo mafanikio yetu kwenye maisha, unaweza ukute tunamwomba Mungu lakini yanaharibiwa, kazi zetu zinaharibiwa, huduma zetu zinaharibiwa. Shetani unaona kwenye ulimwengu wa roho anatushinda na ulimwengu wa mwili, ni kwa sababu haya mambo hatuyafanyi. Tukifanya haya tutashinda. Cha kwanza, maombi ya usiku wa manane. Hayo ni maombi ambayo si ya kupuuza kabisa, kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Na maombi yako sana sana yaharibu kazi zote za adui, laana zote za ukoo, mamlaka zote zinazokurudisha nyuma. Labda unaota unarudi vijijini, unazini, unakula vitu vichafu, unafanyishwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo lazima uombe kwa kusimamia neno, lakini pia uombe kwa kunena kwa lugha. Jitahidi uombe katika Roho Mtakatifu. Maandiko anasema tuombe kwa Roho, maana Mungu wetu ni Roho. Soma Yohana 4:24 mpaka 23 mpaka 24. Cha pili, ongeza upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ukisoma Mathayo sura ile ya 22:37 anasema tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote, fahamu zetu zote na nguvu zetu zote, na tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo ina maana ni kupitia upendo huo hizo amri 10 zote za Mungu nazifata. Ni kupitia upendo huu tunapendana sisi kwa sisi kama ndugu. Ni kupitia upendo huo tunawaombea wanaotulaani, tunawabariki wanaotuudhi, tunawapenda wanaotuchukia na tunawabariki wanaotulaani. Ni kupitia kipende hicho, ina maana unaweza kusamehe na kuachilia hata kama mtu alikukosea vipi. Usipofanya hivyo hauwezi ukasamehewa. Soma kitabu cha Mathayo 6:14 mpaka 15 na Marko ile sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26. Lakini kitu cha tatu, zidisha utakatifu. Maandiko anasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hakuna mtu yeyote atakayeweza kumwona Mungu bila kuwa nao. Rafiki yangu, nataka nikuase na nikukumbushe, maisha ya watu wengi leo duniani hawapati matokeo ya kimungu. Maisha ya watu wengi hapa duniani wanaishi maisha ya mashaka, hofu na wasiwasi. Maisha ya watu wengi hapa duniani wameishi maisha ambayo hayana matokeo kiroho. Si kusema Mungu hakutaka kuwabariki, ila asilimia kubwa hawajui misingi ya kimungu kwenye maisha. Mungu anatuasa na anatuita tupendane na tuishi maisha ya upendo ili tuweze kufanikiwa. Tuishi maisha matakatifu ili tuweze kufanikiwa, maana Mungu wetu ni mtakatifu. 14, zidisha kusoma neno, zidisha kulitafakari, zidisha kuliishi. Maana kwenye kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka 29 anakwambia yule anayesikia maneno ya Kristo akayatenda ni mtu mwenye akili aliyejenga nyumba kwenye mwamba, ina maana haikuweza kudondoka. Lakini yule asiyefanyia kazi ni mtu ambaye ni mpumbafu aliyejenga nyumba yake kwenye udongo, Mafuriko yalipokuja nyumba ikadondoka na hasara yake ikawa ni kubwa zaidi. Kwa wanadamu wengi ambao tunashindwa kwenye majaribu ni kwa sababu wengi hatusomi neno na hatulijui neno, hatuliamini. Kwa hiyo tunapoona jaribu limekuja tunahisi tunakufa, lakini Mungu alishasema kwenye Zaburi 23 kwamba tujapopita katika majaribu mengi atakuwa pamoja nasi. Hapo ndipo atatuandalia meza mbele ya watesi wetu, atatupaka mafuta na kikombe kitafurika. Lakini pia akasema kwenye Yohana, kwenye Yakobo 1:1-4 akasema tujaribiwapo tusiogope, maana ni kupitia kujaribiwa imani zetu tunapata thawabu. Lakini pia ukisoma kwenye Wakorinto anakuambiaje, tunapojaribiwa, ina maana ni kupitia kujaribiwa sisi Mungu aweza akazidisha kulingana na uwezo wetu, na kupitia kujaribiwa huko ni sawasawa na kawaida ya kila mwanadamu, na kupitia hayo majaribu Mungu anatengeneza mlango. Lakini pia kusoma Waebrania sura ile ya 12, Mungu amesema kwamba yule asiyejaribiwa na Mungu au asiyepigwa na Mungu huyo ni mwana wa haramu. Lakini tukipigwa na Mungu, Mungu anaturudi kama wazazi wetu kawaida kwenye ulimwengu wa mwili walivyoturudi, walivyotupiga viboko, tulivyoweza kufata mapenzi yake. Lakini kitu cha tano, ona jaribio lako la kiroho na pia zidi kuwaombea watu wengine. Jaribio lolote la kiroho linapokuja au jambo lolote la kiroho linapokuja, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, unajituma katika kuomba. Sita, tumia msaada wa jeshi la mbinguni. Nikiwa na maana gani? Jiunganishe. Sema nikiwa naomba kwa jina la Yesu Mungu, naunganisha au najiunganisha au naita jeshi la mbinguni, ninatuma mashambulizi labda kwenye falme, kwenye mamlaka, wakuu wa giza. Kwa damu ya Yesu Kristo najitenga na roho za ukoo, roho za familia, kwa sababu hizo roho za ukoo na kafara za kifamilia huwezi ukazishinda tu kwa kufunga tu, huwezi ukazishinda tu kwa jina la Yesu, huwezi ukazishinda tu kwa maisha labda matakatifu. Hapana, hayo yote yafanye, lakini tumia damu ya Yesu, kwa sababu damu ndo ilitolewa pale msalabani, Yesu akalipa gharama. Kwa hiyo tusipotumia damu ya Yesu ambayo ni damu iliyotumika kulipa gharama za mababu yote na dhambi na kafara walizozitoa au na sisi tulizozitoa, ina maana hatutosafishwa dhambi. Kwa hiyo dhambi ili imuondoke mwanadamu, lazima damu ya Yesu ihusike. Jina la Yesu ni nguvu ya kuvunja mamlaka, lakini damu ya Yesu ni damu ya kututakasa. Kwa kama unapambana na roho za ukoo, roho za kifamilia, hakikisha unatumia damu ya Yesu Kristo. Kama unapambana na dhambi na tabia chafu, tumia damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ndiyo inayosafisha. Maandiko yanasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima. Mwili ni jina la Yesu Kristo, damu ni uhai, na maana ni Roho Mtakatifu anahusika katika damu ili aweze kuleta ukombozi wa mwanadamu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini sita, tumia msaada wa malaika kama nilivyokuambia. Lakini kitu cha saba, tamka maneno ya kiimani ya ushindi, jitamkie. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18 20 21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo usipotumia ulimi wako kujitabiria, ndugu, utaishia pabaya. Ukisoma pia kitabu kile cha Yeremia 1:5 anakuambia kabla ya kuumba na alikujua, na kabla ya kukuita na alikutakasa, nikakufanya manabii wa mataifa au nabii wa mataifa. Au ukisoma Yeremia ile 1:10 anakuambia hivi kwamba nimekuweka juu ya mataifa ili ung'oe, uharibu, uvunje, uangamize, ili upande na kujenga. Kumbuka tunang'oa, tunajenga, tunabomoa, tunaharibu na kuangamiza falme za shetani na za ukoo kwa damu ya Yesu na kwa nguvu ya neno unalolitamka. Lakini pia tunajenga ufalme wa Mungu kwa neno, kwa sababu Mungu ni neno. Mungu ni neno. Kwa hiyo usipotumia neno hautoweza kufanikiwa popote. Usiponena maneno kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo, hutoweza kushinda. Ndio maana tunaona malaika mwenyewe alimshinda joka yule shetani kwenye Ufunuo 12 mstari wa 11 mpaka 17 kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo usimamie neno na utumie damu, utaweza kushinda kila majoka, utaweza kushinda kila mamlaka za kuzimu, lakini unaweza kushinda kila chochote cha giza. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu, jina la Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu na neno la ushuhuda. Ina maana utaweza kushinda kwa kusimamia pia neno la Mungu. Usiache, usilete uzembe. Mambo ya kiroho hayataki uzembe, rafiki yangu. Lakini 8 ni matarajio yako Ya kutie nguvu. Kumbuka, unapoomba kuwa na matumaini. Maandiko yanasema inadumu imani, upendo na tumaini. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Kwa hiyo tunapotembea bila imani, bila upendo, bila matumaini na matarajio mema, hatuwezi ukafika popote. Maandiko yanasema amtafutaye Mungu lazima aamini yupo na hutoa thawabu kwa wale wamtafutao. 9, tamka jina au usiku upe jina. Tamka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa duniani watu wengi huwa hawajui, lakini majina yana nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuita usiku wako, sema ni usiku wa nuru. Ukitamka ni usiku wa nuru, kumbuka nuru itaanza kukufata kwa sababu ni kama utabiri. Kwa usiku wako saa 6 mpaka saa 9, anza kuita labda ni usiku wa nuru, majira ya nuru, majira ya nuru. Kumbuka nini nasema hivyo? Neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Lakini pia Mungu alichosema kwenye Mathayo 6 mstari wa 15 ni Mathayo 5:16 ni cha ajabu sana. Alisema hivi kwamba vivyo hivyo nuru yetu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yetu mema, wamtukuze Mungu wetu aliye mbinguni. Lakini pia Mungu anasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Soma Mathayo 5:14, na sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa hiyo ukisema ni usiku wa nuru, usiku wa ukombozi, ukiliita jina, ukawa unaliita jina hilo, ya maana nguvu unavuta roho zinaanza kusaidia usiku huo. Lakini pia wewe mwenyewe jiite jina. Kama mimi ukifuatilia kwenye mitandao utaweza kuona, mbona huyu anaitwa Master Key. Master Key ni nini? Utaweza kugundua kitu cha tofauti sana. Utaenda moja kwa moja utaangalia kitabu kitakatifu labda cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 19, anakuambia nimekupa ufunguo, chochote utakachokifungua hapa duniani na mbinguni kitafunguliwa. Lakini pia maandiko yanasemaje? Yesu Kristo ni ufunguo wa Daudi ambao akifunga hakuna anayeweza kufungua na akifunga hakuna anayeweza kufungua. Kwa hiyo nikijiita Master Key, ina maana naweza kufungua chochote na naweza kufunga chochote bila kujali ni nani amefanya. Ina maana ni neno ukilitamka, ina maana linakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ninaposema mimi ni rafiki wa Roho Mtakatifu, ina maana Roho Mtakatifu anaanza kunifunulia, na haya anayokufundisha, ina maana kufundisha kama mimi, lakini si mimi, Roho wa Mungu ndiye anayeongoza ili uweze kupata matokeo. Kumbuka Yesu mwenyewe alipowaita wanafunzi wake 12, Petro alikuwa anaitwa Simon. Mungu Yesu Kristo akaamua amuite Petro, ikiwa anamaanisha Kefa au jiwe. Ina maana gani? Baadaye juu ya jiwe akajenga kanisa lake. Kwa hiyo alimuita hilo jina kwa makusudi. Paulo mwanzo kabla ya kuitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Sauli ikiwa ilikuwa ni mtu mwenye kujifananisha na Mungu. Lakini Yesu Kristo akamuita Paulo ikiwa anamaanisha mnyenyekevu, na Paulo alikuwa mnyenyekevu sana kwenye ulimwengu wa roho na Mungu akamtumia. Ukiachana mwanzo alipokuwa anaitwa Sauli, anapambana na kazi ya Mungu kutaka kuivunja. Yesu mwenyewe aliitwa mapema kabisa, anakuja kuzaliwa, aitwe Yesu, ya maana ikiwa anamaanisha mkombozi wa ulimwengu. Lakini Yohana pia aliitwa Yohana kwa sababu ilikuwa inamaanisha neema, ambayo amepewa neema kumtangulia ambaye ni Yesu Kristo. Amepewa neema, amechaguliwa kwa neema. Ina maana tunaona pia kitu kingine cha tofauti cha ajabu. Tunaona Ibrahimu alikuwa anaitwa Ibram, lakini baadaye anaitwa Ibrahim. Alikuwa anaitwa Abraham. Sara alikuwa anaitwa Sarai, wakaitwa Sara na Ibrahimu, ikiwa inamaanisha mama wa mataifa, baba wa mataifa. Lakini pia tunaona Yakobo. Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo, lakini Mungu akaja kumuita Israeli. Alipopambana na malaika akashinda, akamuita Israeli, akamuita aliyebarikiwa. Ndio maana sasa hivi kizazi cha Israeli kimebarikiwa. Na jambo lingine tunaona wanafunzi wa Yesu kipindi anawaita ili waende kuombea mapepo na kuwafungua watu, tunamuona Yakobo wa Zebedayo na Yohana wa Zebedayo, anawaita Boanerges. Boanerges ikiwa ni maana wana wa ngurumo. Ya maana wakienda wakinena maneno unakuta ina maana au roho chafu wanawaachia. Na hapa duniani unaweza ushangae watumishi wanajiita baadhi ya majina, mara mwingine Major One, mara mwingine labda Bulldozer, mara mwingine labda anajiita babalao. Mara kwa hayo majina usifikiri ni majina ya kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho yana nguvu ukiliamini na ukilitamka, kwa sababu vinywa vyetu vinaumba. Vinaumba kwa nini? Kwa sababu tuna roho ndani yetu, roho wa Mungu. Lakini 10 na mwisho, jiite jina. Nimeshasema ukijiita jina ina maana utaweza kushinda.
Mimi naitwa Apostle Johannes John. Zingatia haya ninayokufundisha ni ya kiroho na yanaweza kuleta matokeo makubwa na kulinda mafanikio yako ya kiroho na ya kimwili ili shetani asiweze kuharibu maisha yako. Nawapenda. In Jesus name, shalom.